Ya leo ashemeji, usilete matata, kiuno kina mwenyewe.
Nina furaha basi kuwakaribisha tena katika KBC Channel 1 Kuzacha, ambapo baada ya habari, majadiliano, uchambuzi wa magazeti, sasa tunapika. Karibu sana, mimi ni Aisha binti Sagaf. Na leo tunatayarisha chutney cha nazi pamoja na viazi vya karai ama ukipenda viazi vya madonge. Haya basi, kutayarisha viazi vya madonge utahitaji viazi vibichi kiasi ya kile ambacho wapika, vile vile unga wa bajia, utahitaji na chumvi pamoja na maji na masala pamoja na siki, ama ukipenda badala ya siki waweza kutumia nini, limau. Kwa chutney, kutayarisha chutney utahitaji nazi iliyokunwa kama moja hivi, kama hii ni nazi moja. Utahitaji na pilipili mbichi, kitunguu saumu, kitunguu maji na chumvi vile vile kuongezea ladha tamu zaidi, na mafuta ya kupikia. Basi moja kwa moja tutaanza kwanza, tutatia nazi yetu kwenye blender, tutatia chumvi kidogo, kitunguu saumu chetu, kitunguu saumu, kitunguu maji tutakata, na vile vile tutatia pilipili zetu mbichi kiasi cha ule muwasho ambao wautaka wewe mwenyewe, na halikadhalika tutatia maji. Na chutney hichi huwa chatiwa maembe mabichi, lakini mimi badala ya maembe mabichi nitatia siki ili kupata ule uchachu wa chutney. Basi moja kwa moja tuta blend. Uta blend nazi pamoja na pilipili, kitunguu, ukipenda nyumbani unaweza kuongezea dania na vile vile kama nilivyotangulia kukuambia maembe, lakini mimi si maembe. Nimetia pilipili mbichi, kitunguu saumu, kitunguu maji, chumvi pamoja na nazi. Uta blend mpaka kila kitu kichanganyike. Utatia kwenye bakuli chetu.
Kwako nishamchukua, kwako harudi tena we mwenzangu.
Na sasa basi, kwa vile sikutia embe, nitatia vinegar ambayo leo natumia vinegar ya hudhurungi. Kawaida huwa kuna aina mbili, kuna vinegar ya rangi nyeupe na vinegar ya hudhurungi. Nimetia vinegar kwa sababu sikutia embe, ndio nimetia vinegar. Hiki chaitwa chutney ama Kiswahili chatini. Sasa Tutachukua masala yetu, tutayatia chumvi kidogo, kisha tutatia hini vinegar. Unaweza kutumia limau ama ndimu, lakini mimi napenda kutumia vinegar. Kisha basi naweza kukoroga, ongeza tena vinegar, lakini isiwe maji maji sana, kiasi tu. Kutayarisha viazi vya karai ama viazi vya madonge, unahitaji viazi kulingana na ule ukubwa wa familia yako ama kipimo chako mwenyewe. Viazi vya karai ukitaka vitokee vizuri, ni lazima uchemshe na maganda yake. Uoshe viazi uchemshe na maganda yake. Uvioshe viazi vizuri kisha uchemshe na maganda yake. Hivi ni viazi vibichi, nilikuwa nimeshaviosha kisha nikavichemsha, na kisha hivi nilikuwa nishavikata. Sasa nakuonyesha tu kidogo kwamba viazi nimevichemsha. Vikiwa moto moto viazi hivi ndio ili gozi la juu linatoka kwa urahisi na kwa uzuri. Sasa basi, unga wetu wa bajia huu hapa pia ambao watumika kupika viazi vya karai na vitu vingine hali kadhalika vya ku deep fry. Kwanza tutaweka mafuta yetu motoni. Yakiendelea kupata moto, sisi tunaendelea kuchanganya huku. Unga wetu huu hapa tayari tutautanganya. Tutatia chumvi kidogo tu ili viazi ukivila viwe na ladha kidogo. Kisha tutatia maji. Maji ukitia, tahadhari unga usiwe chepechepe. Manake unga ukiwa chepechepe ama maji maji, ukiloa maji, viazi havitashika unga vizuri. Ukiutia maji mengi kisha ukishughulika na mambo mengine, vyenyewe huwa watuuza wawa chepechepe zaidi ya vile ambavyo utakuwa umeutanganya. Utanganya mpaka utanganyike vizuri kabisa. Unga wetu ndio huo uko tayari. Tutachukua viazi vyetu, tutavikata katikati. Tutachukua masala yetu ambayo tuliyatia chumvi na siki. Ukipenda nilikwambia waweza ukatia nini badala ya siki, waweza ukatia limau ama ndimu. Kama una watoto wadogo nyumbani ambao hawali masala, unaweza kutengeneza bila ya masala. Sasa moja kwa moja tutatia viazi vyetu hapa ndani.
Baraka ya ukaidi, ukali kama embe gwagwa, vituko vya makusudi, si bure we umerogwa, vituko vya makusudi.
Viazi vyetu vya karai ama viazi vyetu vya madonge ndivyo hivi viko tayari. Ni rahisi kutayarisha kama nilivyokueleza, pamoja na chatni yetu ya nazi ambayo nilitia kitunguu saumu, kitunguu maji pamoja na pilipili mbichi zile za kuwasha na chumvi, ila sikutia embe, nikatia nini? Vinegar ama siki kwa ule uchachu uchachu. Na bila shaka ukijaribu hapo nyumbani utaona ni kitu rahisi sana cha kutayarisha kupikia familia yako. Nasema asante sana kwa kuungana nasi siku hii ya leo. Mimi naitwa Aisha binti Sagaf na kutakia Ramadhan Karim.